Adam akajaribu kujificha, maana wakati sasa walikula tunda na macho yao ikafunguka, wakajaribu kutafuta mahali watajificha, but God alikuwa anawaona kila mahali. Bwana asifiwe. You cannot run away from God. You cannot run away. When akiamua tu wewe hakuna, ni wewe hakuna, ni hivyo. So make sure apatikane kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Apatikane kwa daily life yako, apatikane. Because kama hatapatikana, child of God, you will struggle. Na ndio maana utalia wakati watu wanalia. Ndio maana utababaika wakati watu wanababaika. Utagonjeka wakati watu wanagonjeka. Sawa, ugonjwa iko, hatukatai. Si ati sisi hatugonjeki, mwenye mimi nakuambia tunagonjekanga. But haiwezi ikakuangusha chini. Am I communicate to somebody? Haiwezi ikakustress vile zile zingine zina stress hao wengine. Wewe itakuja kwa sababu ni majaribu. Magonjwa itakuja tu kwa sababu ni temptation. But wewe, maana Mungu yuko ndani yako, uta overcome. Jesus was a son of God, but akakuwa tempted. Lakini kwa kukuwa tempted, yeye akashinda temptation. So when God is in your life, you will overcome temptation. Wewe utashinda majaribu. The reason why wamekujaribu na kisha wakakuweza ni kwa sababu hakuna Mungu. Hakuna Mungu ndani yako. Ndio maana wamekujaribu wakakuweza. Kuna wengine sasa wamekujaribu tu kwa kitu kidogo tu na sasa wamekuweza. Sasa hadi umesha give up. Sasa unapanga kutoka kwa ndoa. Sasa unapanga kuacha biashara, unapanga kuquit kazi. Na shetani ameinua tu mtu tu kadogo yenye hata ukifanya kanaanguka chini. Na akaongea tu kitu kidogo. Sasa kinakusumbua kwa kazi. Ameongea kunihusu, mimi nitawacha kazi. Mimi sipendi watu kuniongelelea, nitaacha kazi. Alafu unawacha, kisha unaenda unahangaika. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine haufai kubabaika hata wakikupiga vita. Ni Mungu anakuprepare for a promotion. So it is you to fast, seek God, fight, and then umtoe hapo. Wakati utapigana vita ili umtoe hapo, utakuwa na nguvu ya kuenda mbele. Utakuwa na uwezo ya kuendelea. Hakuna kitu kitakuwa ngumu kwa maisha yako. Hakuna kitu kitakulemea because you have God in your life. You have Jehovah in your life. I pray for you today. Wacha Mungu akue kwa maisha yako. Wacha Mungu apatikane kwa maisha yako. Wacha Mungu apatikane kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo kile ambacho kimekulemea upate uwezo ya kuishinda. Ndiyo wale watu wamekupangia mabaya upate uwezo ya kuwashinda. Na kutangazia wakati unapomaliza kufunga na kuomba, Bwana atende jambo kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. Wacha Bwana atende jambo katika maisha yako. In the name of Jesus. And you will never be the same again. Hautakuwa jinsi ambavyo ilivyo. Things are going to begin to change in your life because you have God. Your situation about to change. Let me tell you, there are people here planning to bring you down, but they will not bring you down because you have God in your life. There are people, they are trying, wanaamua sasa wanasema ati hiyo ndoa yako iishe. Lakini mimi nasema ndoa yako haitaisha, ni kwa sababu uko na Mungu kwa maisha yako. Kuna watu wamepanga ya kwamba ugonjeke na uishe, but I pray for you, child of God, today, because you have God in your life and you have pastor that is praying for you. They will not bring you down in the name of Jesus. Hawatakuangusha chini. Bwana asifiwe. Hawatafanya nini? Yes, hawawezi wakakuangusha chini because you have God. You have God and you are going far. Daudi akasema ya kwamba bahari yote ni yake na akaijenga Na hata jangwa yote ni yake na akajenga na mikono yake. Sasa ni nini kitamshinda? Ni nini kitamlemea? Hakuna kitu kitamlemea. Leo hii ukienda kwa bahari kama mtu wa kawaida utaogopa kwa sababu ya hiyo maji. But ukienda kama a spiritual person you will not fear. Hautaogopa. Wakati utatembea kwa jangwa kama mtu tu wa kawaida, utaanza kucomplain uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Sijui hey, ameinua tax imekuwa juu. Oh, anatupeleka mbio ati tumekatwa. But when you have God, when they are complaining you cannot complain. Hata kama mtapata ile sawa, mnapata kitu pamoja yenye inatoshana, kesho yao watakosa, wewe bado utakuwa na kitu because God is with you. Haujaiona mtu mmelipwa naye mshahara leo, kesho hana hata shilingi, na wewe bado hata uliguza tu kadhaa. Haujasikia hiyo? Haujaiona hiyo? Haujaiona mtu mnalipwa na the same pesa na yeye? Wewe pesa yako ushapanga, nimelipa nyumba, nimepiga shopping ya food, nimenunua nguo, nimejishuka, nimefanya hii na hii ni transport na hii nimeweka, na mwezi iko sawa. Yeye alipata, hajapiga shopping, hajanunua nguo, hajashuka nywele, hajaweka anything, rent anadaiwa, but mnalipwa mshahara pamoja the same. It means there is something wrong somewhere in the spirit, not physical. Physical ako sawa. Maana watu watasema ni maisha imekuwa ngumu, ni uchumi imepanda. Things are okay physical, but in the spirit there is something wrong. Something wrong in the realm of the spirit. Yenye kama hataamua kumtafuta Mungu akuwe kwa maisha yake, hatawahi ondoka kwa hiyo sako, hatawahi toka kwa hiyo merry go round, hiyo ya kulia tu, hiyo ya mimi nakuambia, unajua wewe kama wewe unajua ulikuwa unaishi na wazazi wakakuwekea pesa, ulikuwa unafanyiwa everything, si ndio? Nyinyi mlikuwa mnafanyiwa everything. Nyinyi hamjawahi teseka nyinyi. Nani amewahi enda? Hehe, hata sitaki hii watu wasikie. Hiyo ni mbaya sana. Sema hii ni mbaya. Sema hiyo ni mbaya. Nani ashaienda akakula nini? Ushaitafuta miguu za nini? Miguu za mbuzi. Ati ndio mnakula? Nani? Hakuna. Si unaona? Orenge hii ya mbuzi na unaongeza na sukuma ya 10 bob na unakula. Wangapi washaikula hiyo? Aya, nani ashaikula mtura? Sasa shida ya Wakristo ni hiyo. Kuringa mteule. Hao watu wanasema hawajai kula mtura. Na jana juzi niliwaona kwa mtura. Wewe hujawahi? Wewe? Wewe? Na mbona uinui mkono? Kwani kuna mtu atakucheka hapa? Mimi nimekula. Bwana asifiwe. So imagine uko kwa hiyo maisha miaka nenda miaka rudi. Ushaikutana wenye ulisoma nao ukajificha? Wenye ulisoma nao ukakutana nao kana ule si tulisoma naye, ukakata kona. Because the life that you are living, it is not yours. Even you know this life is not mine. Ndio maana unajificha, hutaki uonekane. Wale ulisoma nao unapitanga hivi saa hiyo umepiga miguu mpaka vumbi iko mpaka hapo. Kwanza kuna wadada wengine hawajuangi kutembea mpaka vumbi iko mpaka huku. Alafu all of a sudden unashtukia tu, kwanza ule mlikuwa mnakaa naye pamoja, anateremsha kioo ya gari anasema, aya nani mambo, unaenda wapi? Kumbe unakuanga. Na anakupea lift. Si unashtuka? Unaona tu yenyewe no no. Na kwanza niliperform kumshinda. Ah, nimekataa. Mimi juzi kuna siku nilikutana na kijana tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa Michael. Alikaniambia ananiwatchingi. Michael, unasikia? Nikakutana naye Tao. Akashtuka. Na mimi nikashtuka. Tukashtu. Hey, wewe unacheza na Michael. Alikuwa ananipiganga stress kwa class. Yeye ndiye alikuwa anani challenge. Alikuwa anani challenge, anashinda tu hapo hapo.
Na alikuwa msafi. Na walikuwa na pesa kwao. Alikuwa akikuja shule lazima akuwe amebeba tumaindi. Yaani hizi vitu za kukula za break break hizi hakosi. Hizi mambao mbao ma 10 10 hakuna mwenye alikuwa anatembea na so. Ilikuwa tu unatembea na 10 bob mbao. Pesa mingi hiyo utakula break mpaka ibaki. 20 bob. Tulikuwa tunakula break inabaki. Anatembea na hizo, sisi hatuna. Sisi kazi yetu tu ni kuomba. Ndio kusema nini? Unataka aje? We, hapa ni soko. Hapa ni soko. Nilikuwa nasema nini? Si unaona hiyo unajua kucheka. Na kusema tu naenda mbali huwezi sema we. Yaani vitu tu zenye zina za dunia zenye zina hizo tu ndio mnafurahia. Ati pastor ona ameongelesha ule. Unafurahia pastor ameongelesha ule. Unafurahia. Lakini ikisema Mungu akupeleke mbali. Mungu akupeleke mbali. Unatingiza. My wife, Bwana asifiwe. Nimekuona leo. Umeniona hata mimi. Oh. Sasa yeye ndiye alikuwa anabeba vitu. Nikakutana naye akashtuka. Na hata mimi nikashtuka. Bwana asifiwe. Because of what? You don't have God in your life. Unaweza ukaona uko sawa, unaenda vizuri, but all of a sudden unanyang'anywa tu. Destiny yako inakuwa diverted. Bwana asifiwe. Your destiny inakuwa tu diverted namna hiyo. Ushaiona mtu ambaye amepita form 4, hao ndio walikuwa wanapata 500, wanapata A plain. Alafu wakaselebratiwa kwa Citizen. Alafu after 5 years unampata analalanga kwa pombe hivi. Ushaipata kama watu kama hao? Yaani ya kwamba wewe unajua ya kwamba iko sawa na mimi, but all of a sudden destiny yako inakuwa snatched, imechukuliwa, imeenda. Sasa wewe hauna lako, wewe sasa unakuwa kuombaomba. But wewe imagine ulikuwa umeperform mpaka ukakuwa sponsored na government. Na vile ulikuwa sponsored na government ukasoma ukamaliza, ukarudi kwa street kwa mjengo. Destiny imekuwa snatched out. When you have God in your life, no one will take anything from you. Bwana asifiwe. Wakati uko na Mungu, hakuna mtu atafanya nini? Atachukua kitu kutoka kwako. Kile ambacho unafaa kutafuta, mpendwa, tafuta Mungu. Tafuta, wacha kutafuta hiyo kenye unatafuta hiyo. Utaitafuta na haitakusaidia. It will not help you. Hii ma six packs mnatafuta huku nje haitakusaidia. Ile siku six packs itaisha. Hii ati natafuta mtu mwanaume mwenye anani support. Ile siku support itapungua. Sijasema uende tu kuenda juu pastor amesema kuenda. Ile siku support itaisha. Bwana asifiwe. Ati pastor anifanyangi. So ile siku atakosa hiyo nguvu, utamwacha? Halo, utamwacha? Lakini wakati uko na Mungu ndani yako, Mungu atakupatia roho ya kuvumilia. Sema napokea roho ya kuvumilia. Sema napokea roho ya kuvumilia. Wanasemanga Waswahili wakasema nini? Mvumilivu? Mvumilivu? Jua nitakuamsha. Mvumilivu? Cecilia utaamka. So wakati unavumilia unakula what is mbivu? Oh, yenye meiva. Oh. Yeah, wewe ukivumilia utakula kenye imeiva. Sasa wakati utakuwa na Mungu kwa maisha yako, Mungu atakupatia hiyo roho ya kuvumilia. Lakini wakati hauna Mungu kwa maisha yako, utakuwa tu na pressure, utakuwa tu unasumbuka, utaona tu haujatosheka, utaona tu unataka, utaona tu wewe hautosheki, wewe unazunguka kila mahali. All of a sudden Utapata umepoteza kila kitu yenye hata ulikuwa nayo. Ile unatafuta haujapata, ile ulikuwa nayo umepoteza. Mtaka yote mtaka yote ukosa yote. So make sure you have God in your life so that you maintain him in your life, and your life will never be the same again. Feel his presence always in your life. Daudi akasema, I cannot imagine. Mimi siwezi, siwezi. Siwezi, nataka uwepo wako Bwana, uniongoze. I need you to lead me. I need you to help me. Hata kuna mahali Musa wakafika, wakasema sasa njia ni kama imepotea. Kaambia Mungu tuongoze, tuma roho wako tusaidie. Kisha wingu likaingia upepo hivi kwa vumbi, kwa jangwa, ikizunguka namna hii, ikizunguka namna hii, na kisha wanafuata, wanafuata. Sometimes, not even sometimes, you just need God every day, every time in your life. Bwana asifiwe. When you are sleeping, God. When you wake up, God. When you are eating, God. When you are not eating, God. When you are walking, God. When you are running, God. Anywhere, when you are flying, God. When you are landing, God. When you are traveling with a normal vehicle, God. Everything, God. And then your life will change like that. Lakini wewe umepatia Mungu 10%, ukapatia watoto wako 50%, bwana wako ukapatia 20%. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni 80. 30 imebaki, ukapatia mamako 20%, ukapatia mandugu zako 10%. Pastor naye unampatianga 0.5%, tena unamnyang'anya. Unampatia ukimnyang'anya, unampatia ukimnyang'anya 0.5%, si ndio inakuanga hivi? Mnampatia mkimnyang'anya. Pastor na acha kupeleka mbio. Hii maombi mpaka lini? Hii ibada mpaka lini? Unampatia ukimnyang'anya. Sometimes unaenda mahali unaongea mazuri ya pastor, tena unaenda mahali unaongea mabaya ya pastor. Sasa wewe ujielewi, umechanganyikiwa. Uko tu hapo, uko tu hapo. Ndio maana utazunguka hivi. Sema kuanzia leo maisha yangu inabadilika, maana Mungu yuko pamoja na mimi. Yes, your life will change. Search his spirit. Tafuta roho yake kila wakati. Give me First Thessalonians 5:16. Tafuta roho wa Mungu kila wakati. There are things you don't need them, but you need the spirit that is controlling those things. Kuna vitu wewe hauhitaji, but you need the spirit. Wacha kukuwa na haraka na nini nini. Wewe unaomba Mungu akupatie nini? Wewe yellow yellow. Shamba. Sasa wacha kukimbizana na mashamba, utanyongwa huko uuliwe bure. Vita ya shamba ni noma. Sawa? Hello? Vita ya shamba sio mchezo. You can die. So instead of kimbizana na wale kung'ang'ana naye, wewe tafuta roho ya shamba. Do you know how to look the spirit on a land? Unajua jinsi ya kutafuta? Sasa change, kuacha kukua tu na marafiki wenyewe. Anza kutafuta rafiki wenyewe wamenunua sha. Anza kukua na, hata kama utakuwa nao tano, kuwa hata nao wawili. Piga nao story, ongea nao, watakugawia roho ya kuwa na sha. That is how to look that spirit. Tafuta mtu ambaye ako na biashara ambaye imeendelea, lakini sasa shida, we biashara yako ni ndogo, ni 2,000, na marafiki wako wote ni watu wa biashara wa 500. How will your business grow? Watakusaidia aje? Hakuna. Watakuwa na kuona kama kingpin wa business. Na biashara yako ni ya 2000, zao ni za 500. So watakuwa wakikuangalia wanaona kama we ndio umepenya kwa business, we ndio kingpin. Unajua nani stock yake na kuanga 2,000. Hata mimi naomba Mungu anipeleke kiwango ya 2,000. Si mbaya, hiyo ni prayer item na Mungu atamfanyia tu. So imagine hao ndio wanakufuata hivi. So how will you grow? You cannot grow.
Sasa shida nyinyi mnatafutanga tu biashara igro, tafuta roho. Bwana asifiwe. Kisha utaona tu unaenda we mwenyewe. Inaenda tu mwenyewe. Inaenda mwenyewe. Wewe unakanga tu na wale wanakuambia twende tupewe madondo na supu. Chapo moja na mwaga supu ya maragwe. Hao ndio watu unaweka kwa, si watu wabaya. Kwanza hao ndio the best people in this world. Unaona hao wenye wako chini kimaisha, hao ndio watu wazuri. Lakini wewe sasa mwenye unaomba Mungu akupeleke mbali, hao ndio wanakufuata kila wakati. Hao ndio wanakuja kupiga story kwa nyumba. Wewe ndio unaenda watembelea. Do you think how will you get the mind to prosper? Utapata hiyo mawazo wapi? Utapata wapi? Find somebody that can challenge you. So tafuta roho. Maandiko inasema ya kwamba rejoice evermore. Ambia jirani yako rejoice evermore. Furahia kila wakati kwa Bwana. Furahia kwa Bwana. Wewe unakanga tu na makasiriko, ni kana kwamba Mungu ndiye alifanya ukakosa kufanyiwa kenye ulikuwa unataka ufanyiwe. Verse 17, the Bible says what? Pray without ceasing. Verse 18. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. In everything, just give thanks. So for you to find God in your life, you must always pray. You must. For you to find God in your life, you must always rejoice. For you to find God in your life, ili upate Mungu kwa maisha yako, lazima uombe. Lazima upeane shukrani. You give thanks every day and you will find him in your life. Am I communicating to somebody? So start change, badilika. Tafuteni roho. Kuanzia leo mimi nataka kuona mtu unatafuta roho. Tafuta roho. Tafuta. Wewe hata ukiwa kwa plumber, kuwa na marafiki lawyers. Marafiki lawyers. Mimi niko na rafiki CID. Niko na rafiki polisi, hakuangi rafiki ya mtu, msiaidanganywa. Hiyo ni gaidi. Mimi niko na rafiki CID. Niko na rafiki mchungaji. Niko na rafiki businessman mwenye amepenya kwa biashara kwa kiwango kikubwa sana. Rafiki yangu. Niko na marafiki wengi sana. Niko na marafiki. Hata niko na rafiki mwenye ako kwa government na anafanyia government business. He's my friend. Why? Saa zingine naendanga hapo. Amekazana na kizungu. Amekazana na kizungu. He is the first person. Anaitwa Charles Gachero. Just Google, you will see him. He is everywhere. One day tukikutana naye, he is the first person to call me pastor in front of President Uhuru. Mimi nimesimama mbele ya president hivi. Na ananiita pastor, can you tell us what to do? Hivi. So, mimi sijui kizungu lakini wanaongea kizungu, so inabidi niongee ile broken broken. Yes, yes, thank you. Yes, okay. Yes, yes, yes. Paka hivyo hivyo tu mtu unazoea. Bwana asifiwe. Sasa wewe unatamani hata kusema thank you na kizungu inakataa kutoka. How are you kwa kizungu inakataa kutoka? Maana wale watu wenye wako nayo ni lugha ya mama 24/7 hivi. 24. Do you know the reason why mtoto wako atakosa kujua lugha ya mama? Kwa sababu hakuna mwenye anaongea hiyo lugha. Yeah? Do you know the reason why mtoto wako atakuwa na problem ya kuongea kizungu shule? Maana wewe akikuja saa zile anafanya homework, lugha ya mama ndio umemweka nayo. Sasa ana feel hard kuongea kizungu hata akiwa shule. Bwana asifiwe. So tafuta roho. Ambia jirani yako tafuta roho. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet.